Na mtazamaji wa Global TV, ni katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ambapo kesi ya katibu mstaafu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Willibrod Slaa ilikuwa ikisomwa hapa. Je, amepata dhamana ama hajapata? Tumsikilize wakili.
Kimsingi kinachofanyika hapa mahakamani ni kinyume na utawala wa sheria. Dr. Willibrod Slaa ameshtakiwa kwa makosa chini ya sheria ya mtandao, makosa ambayo kwa mujibu wa kifungu cha 131 A kubwa kifungu kidogo cha kwanza na cha nne, mashtaka hayo sio serious, sio makosa makubwa. Na kwa maana hiyo, ili aweze kushtakika mahakamani kwa mujibu wa sheria ni lazima upelelezi huo umekamilika. Upelelezi haujakamilika na ndio rekodi za mahakama ya hakimu mkazi Kisutu zinasema hivyo. Sasa kitendo cha upelelezi kuto kukamilika kunafanya mashtaka yote yaliyoko hapa kuwa ni batili, na kitendo cha kumshikilia Dr. Willibrod Slaa katika gereza la Keko kuwa ni kinyume cha sheria, ni kinyume cha katiba. Tumeona kuna jitihada nyingi sasa zinafanyika mahakamani hapa kukwamisha haki. Kwa sababu tayari Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alishaunda tume ya haki jinai na ikamletea ripoti kwamba mfumo wa haki jinai nchini ni mbovu. Kwa hiyo tunapoyasema haya mambo haya tuna uhalali wa kuyasema kwa sababu tayari kuna ripoti ya rais tena iliyosimamiwa na Jaji Mkuu mstaafu wa Tanzania ambayo inasema mfumo wa haki jinai ni mbovu. Leo Dr. Slaa hajaletwa mahakamani na alipaswa kuletwa kwa mujibu wa amri ya mahakama, na amri ya mahakama ni sheria, na yeyote anayedharau sheria, awe ni magereza awe ni nani, akidharau amri ya mahakama anatakiwa kuchukuliwa hatua. Hakuna sababu zozote za msingi zimetolewa hapa mahakamani kwamba kwa nini leo Dr. Willibrod Slaa hajaletwa mahakamani kama mahakama ilivyoagiza. Sasa tukiruhusu haya mambo yaendelee namna hii, hakuna mtu atakuwa na imani na mahakama. Na kama watu wasipokuwa na imani na mahakama, matokeo yake ni machafuko. Tunasema Dr. Willibrod Slaa kama amefanya makosa kwa mujibu wa sheria, taratibu zote zifuatwe, lakini zisitumike sheria kinyume nyume ili kwenda kuhalalisha uovu ambao anafanyiwa mteja wetu. Hilo ni jambo ambalo linasikitisha sana. Kwa hiyo sisi tutakuja hapa hiyo siku ya Ijumaa, tumejiandaa vizuri mno. Na bahati nzuri nyie wote mnafahamu kwamba kesi zote ambazo huwa zinakuwa na danadana, chenga chenga, visingizio visingizio, kimsingi huwa sio kesi, huwa ni maigizo tu. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka kujifunza sheria na namna gani haki inapatikana, njooni hapa mahakamani mtaona. Sisi tutakuwa wa kutosha kwa namba, lakini tutakuwa tuko vizuri zaidi kichwani kwa sababu tunajua sheria. Si hatukusomea kuja kukomoa watu. Hatukusoma sheria kwa madhumuni ya kuja kukomoa watu. Kwa hiyo ukimwona mtu mwingine ambaye anatumia sheria kuja kukomoa watu, nadhani huyo anapaswa tu kudharauliwa na kukemewa. Nadhani kwa kifupi ndio hayo. Kama Mungu akipenda tunaweza tukakutana siku ya Ijumaa saa 3 asubuhi kama mahakama ilivyotoa amri. Unless kama kuna swali la ziada nataka kufahamu kwa faida ya Tanzania.
Madeleka, mteja wenu alifikishwa mahakamani siku ya Ijumaa tarehe 10 na akasomewa mashtaka. Leo mmeibua pingamizi ya kwamba mashtaka yale si halali kwa mujibu wa sheria kwa sababu upelelezi bado haujakamilika. Na hilo pingamizi mmekuja nalo baada ya mvutano mrefu sana kuhusu application ya upande wa mashtaka. Kwa nini pengine hilo hamkuliona tangu mwanzo kwamba haya mashtaka si halali, mkaibua hilo pingamizi toka siku ya kwanza, mmekuja kuleta leo baada ya mvutano mrefu sasa wa maombi ya upande wa serikali? Hilo la kwanza. La pili, mko mahakamani mnapambana sana kupata haki ya mteja wenu. Lakini mteja wenu hajaletwa mahakamani. Na upande wa mashtaka hawajatoa sababu yote ya msingi ya kuelewa kwa nini hajaletwa. Ninyi mnajua status ya mteja wenu huko aliko, pengine hali yake ikoje sasa? Yaani mmefanya mawasiliano pengine kujua. Na sababu ni nini?
Asante. Asante sana. Kwanza kwa taarifa yako tu, hoja yoyote ya kisheria mahakamani inaruhusiwa kuibuliwa wakati wowote isipokuwa tu kabla ya hukumu. Wakati wowote tunaweza tukaibua hoja ya kisheria. Kwa hiyo iwe ni Ijumaa, iwe ni kesho, iwe ni kesho kutwa, mazingira yakiruhusu kuibua hoja ya kisheria tutaiibua hiyo hoja ya kisheria, isipokuwa tu tufanye hivyo kabla hukumu haijasomwa. Na kwa maana hiyo tuko sahihi kuibua hiyo hoja leo, hata kama tumeibua baada ya mabishano marefu, kwa sababu mahakamani zinahitajika pia mbinu za kuweza kuipata haki. Kama unakutana na mfumo ambao wenyewe upo kwa ajili ya kukomoa watu, kwa lazima uangalie utumie mbinu gani ambayo itakurahisishia kuipata hiyo haki kwa mujibu wa sheria, lakini kwa wakati. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kwa mujibu wa ibara ya 107 A kubwa ibara ndogo ya kwanza ya katiba, mahakama ndio chombo cha utoaji haki.
Sasa kama mahakama inashindwa kuona kwamba mtuhumiwa anayo haki ya kuletwa mahakamani leo tena kwa amri ya mahakama, sisi ni nani sasa tunaweza tukafanya nini? Tumetimiza wajibu wetu kuielekeza mahakama kama maafisa wa mahakama kwamba mahakama imetoa amri, amri ya mahakama iheshimiwe. Lakini sasa hivi inaonekana magereza wana nguvu kuliko mahakama. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo sio tu la kushangaza, kwa sababu ukweli wake unajulikana. Hata kwenye tume ya Rais ya haki jinai tumeshaambiwa huu mfumo wa haki jinai ni mbovu, wala sio wa kutegemewa, wala sio wa kutumainiwa. Kwa hiyo kama mteja wetu amekufa, anaumwa, amepata madhara mengine yoyote yale, lawama wapewe mahakama ambao wamejitahidi sana kushupaza shingo leo ili kuhakikisha kwamba kesi haisikilizwi. Nadhani nitakuwa nimekujibu au maswali. Kama kuna swali lingine labda. Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.